Bismillahir Rahmanir Rahim. Qalu ya Musa, wakamwambia wale wafuasi wake, ya Musa, ewe Musa, inna, hakika sisi, lan nadkhulaha, lan nadkhula fiha, lan nadkhulaha, mafahamu, hatutoingia katika kitongoji kama hiki, ardhi kama hii, abada, milele. Lakini kwa sharuti, maadamu fiha, maadamu wao wako ndani, maadamu fiha, maadamu wao, Kiswahili hiyo, maadamu wao, fahamu ndio Kiswahili, muda wao pia, maadamu muda wao fiha, wako ndani ya ardhi kama hii. Fadhhab, nenda wewe tena, anta fadhhab, nenda, anta wewe, taukidi hiyo, sio ile taukidi sasa toka wewe, mafahamu, uskun anta wa zawjuka, uskun wa zawjuka inafaa, lakini tena anta ni taakidi, mafahamu, tia nguvu zaidi, maana uskun tayari, lakini kwamba uskun ni wewe, sasa anta wewe, mafahamu, mukhtas bi, kwamba ni khasa ni yeye peke yake, nenda yeye peke yake, ikhtaswa anta fadhhab, nenda, anta wewe, wa rabbuka, na mola wako, fakatila, mukapigane. Allahu akbar. Inna, hakika sisi, hahuna, hapa, qaidun, ni kukaa, hatuendi popote tena. Mafahamu? Qalu, walisema, qalu, wakasema, wamefahamiana, ya Musa, e Musa, inna, hakika sisi, lan nadkhulaha, hatutaingia hiyo ardhi muqaddasa, abadan, milele, maadamu muda wao, maadamu muda wao, fiha, wako katika hiyo ardhi muqaddasa. Fadhhab, nenda, anta wewe, wa rabbuka, na mola wako, mfahamu, faqatila, mukapigane, inna, hakika sisi, hauna, hapa, qaidun, ni wenye kukaa, tukangojeni nyinyi, mkishinda basi sisi tuko tayari, tutafuata nyuma. Mafahamu? Watu wazi baada ya mawaidha waliopewa na wale watu wawili, wafahama, qala rajulani, kuwapa mawaidha, wafahama, kuwatia himma, wafahama, wale alladhina yakhafuna, walimuogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaneemesha al-imani wa taa wa tawfiq, akawaneemesha kwa na taa na tawfiq na kuwapa mawaidha na kuwahimiza, mafahamu, msirudi nyuma, wazi, mafahamu, tungieni, twendeni, udkhulu alaihim baba, tungieni, ingieni katika huu mlango maalum, fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, ni mtashinda tu, mafahamu, wazi. Mawaidha haya hayakufalia neno, mafahamu. Na sababu ni nini? Siku zote moyo ukishakuwa na ususuwavu, sijui Kiswahili cha kwetu kiamu, sio kilamu. Kuna lamu, kuna na amu, mafahamu. Waingereza watubadilishia, lakini kuna lamu, kuna na amu, mafahamu. Lamu ni ile district ile, mafahamu. Amu ni ule mji, mafahamu. Lamu ni ile wito, Lamu yenyewe wito, Gariseni, Bajunini kule ile ya Lamu yote. Ule mji wenyewe ankuliwa amu, mafahamu, sio Lamu, mafahamu. Kiswahili asili yake ni amu, sio Lamu. Lamu ni ile district nzima ile ndio ankuliwa Lamu na chama chake, lakini amu kwenye Kiswahili cha fasaha cha wenyewe. Mwingereza akaja akaita na Uingereza wake na uzungu wake, basi ni Lamu kwa Lamu zote. Tumefahamiana vizuri eh? Nimeingia fahamu. Basi wale rajulani wakaweza kuwapa mawaidha, lakini mawaidha ya nini? Sababu nini? Ususuwavu wa moyo, mafahamu. Na ndio pale tunazungumza kwamba Moyo ukiendelea na masia na masia na masia na kupinga na kupinga na kupinga na kutofuata na kutofuata, wafahamu, hawakula kiwaambia wao hawafuati, wanatuika kitu kile, wafahamu, hawafuati sababu wao wameshaielewa, wameshaijua kwamba wao na ati ni wakubwa, wafahamu. Nahnu abnaullahi wa ahibauhu. Hapo sasa sisi ndio vipenzi wa Mwenyezi Mungu na vijana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nahnu shi'bullahi al-mukhtar, sisi ni shi'bullahi al-mukhtar. Mafahamu, ni kikundi tulichochaguliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, tuko mawaidha hayapita kwa ule ukabila, ule ubani Israila, wafahamu, ukawaghuri kwa sababu wao Mwenyezi Mungu anaona inni faddaltukum ala alalamina, ni zamani lakini nimewatukuza nyinyi kushinda alalamina, na nyinyi ni Shi'bullahi Mukhtar, na nyinyi ni ahibaullah, na nyinyi abnaullah. Zikawaghuri zile, zikawa hawasikii lolote, wakawa mawaidha hayaingii, mafahamu kula hayo, wakamzungukia kumzungukia Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, nenda peke yako, pamoja na mawaidha rajulani na kuwaidhea, mafahamu, na kuwahimiza. Hii ni maana kwamba lazima kila wakati kupatikane watu wenye kuhimiza watu na kuongoza watu na kupa wawe watu pamoja na fadhakir in nafa'ati dhikra sayadhakaru man yakhsha. Istinbati hapa ni kwamba tutakapokuona watu wamekwenda kinyume, ni lazima kusimame watu kuwaongoza wale watu na kuwaambia njia ya sawa, fahamu sawa wafuate, sawa wasifuate. Wama alaika illa albalagh. Istinbati ya aya qala rajulani hapa, baada ya kuwaona wamekimbia, wakawatolea mawaidha na kuongoza kusudi tufanye hivi na tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Pia hili ni ukosefu wa adabu, ni ukosefu wa adabu wale wafuasi wa mwongozi wao. Nabii Allah Musa ndio kiongozi chao, tumefahamiana vizuri. Wao ni atibaa nani? Wa Musa, wale ule ni mwongozi wao, lazima mfuate. Mpaka kumwambia nenda wewe kapigane, wewe utamwambia wewe rais nenda kamshike ule, hukukosa adabu. Nenda kwa mwenyewe ukamshike mwenyewe, bwana sasa nenda wewe rais ukamkamate mwenyewe, ukamkamate mtie ndani, bwana sasa mwizi. Sio adabu, sio heshima. Fikiri tumefanya vizuri. Hawakosa adabu, nakosa heshima, mpaka kumwambia mtume mwongozi wao. Mfano maneno ya adabu ya kukosa adabu, maneno ya kukosa heshima. Mfano vizuri, nenda wewe kapigane sasa, sisi tutakaa hapa hapa. Nenda wewe rais, sisi hapa hapa Ikulu, nenda Ikulu, sisi tutakaa hapa hapa. Wewe ukapigana nao watie ndani wote, wakamate wote, sisi tutakuja hapa, sisi wabunge na mawaziri kwa hapa hapa, wafahamu. Haiwi, sio akili hiyo, mafahamu, sio usawa, mafahamu. Kwa nyinyi ndio wenye kumsaidia rais, nyinyi ndio kuwasaidia waongozi, mafahamu, wale wao ni kusaidia na kufuata amri ya uongozi, mafahamu. Hadha yadulu ala su'il adab, mafahamu. Hapa kweli mwongozi wako kwamba nenda wewe, uweze kumwambia wewe, huwezi, mafahamu. Hii ni kuonyesha su'il adab, watu kwamba hata adabu walikuwa hana, hata ihtirami watu walikuwa hana, mfahamu. Kwa hivyo hapa imetufundisha hatuna budi na ihtiramu kubaraina, kuwaheshimu wakubwa zetu, mafahamu. Ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mdogo amheshimu mkubwa, mkubwa amrehemu mdogo, mafahamu. Kwa hivyo lazima tuheshimiane, viongozi wetu lazima tuwaheshimu, ndio wapa Mwenyezi Mungu ile daraja. Kwa hivyo lazima tuwape heshima, kama nilizungumza juzi, sio kumwogopa, muogope Allah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimwogope binadamu kama wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa imani yako kweli, hawezi kukutia ndani ya imani yako wewe kumwogopa Mungu na kumwogopa mtu, hakuna hiyo. Labda kwa kuna imani, lakini ikiwa imani yako imejaa kweli kweli, Hofu yako ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakhafuna laumata laimi, wala hawaogopi laumu, yani kulaumu. Wewe unaangalia sawa. Hata mkubwa wako kama tulivyozungumza juzi, lazima umpe heshima, wafahamu. Tukaambiwa na Mtume, akrimul ulamaa fa innahum, tuwatukuze kila mmoja, tumtukuze, mtukuze babako, mtukuze mamako, mtukuze ndugu yako mkubwa, mpe heshima, wafahamu, mtukuze alio mkubwa wako, fahamu. Ma akrama shabun sheikhan bisinnihi illa qayyadahu Allahu man yukrimuhu inda sinnihi. Ndogo yoyote hakuheshimu mkubwa, wafahamu, ila na yeye wakati atakapokuwa mkubwa ataheshimiwa. Kama tudinu tudanu, wafahamu. Kiona unadharau dharau watu, basi utakuja wakati wako na wewe udharauliwe, udharauliwe. Kwa hivyo heshima ni kitu muhimu sana katika dini. Tumefahamiana vizuri, tupimane heshima, tusiogopane, tuhipane heshima. Kugopa heshima ni nini? Utakapo kutenda jambo lisilo, lazima nikukabili kwa uzuri, kwa hisani. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha qalbi lamfaddu min hawlika. Kwa ulaini bana, situmie ujauri, situmie ukali, mafahamu, kwa mlainifu katika kumwongoza, sababu muona mtu amekwenda sivyo, mafahamu, basi hapo inabidi wewe umwekeze sawasawa, pamoja na heshima yako. Hata babako, mafahamu, muheshimu babako, mpe heshima baba, mtukuze baba, mafahamu, sababu babako na mamako ndio pepo yako, ndio moto wako. Kuingia peponi kwako ni babako na mamako, kuingia motoni kwako ni babako na mamako. Tumefahamiana vizuri. Huma jannatuka, ufahamu, wanaruka, sio wao wawili ndio pepo yako, ndio moto wako, ni wazee wako wawili. Tumefahamiana vizuri. Wazi, huwezi kuingia peponi ukiwa utawaudhi wazee wako wawili. Lakini wakati umemwona amekwenda jongo mamako, umekwenda jongo babako, sivyo ilivyo, mweke vizuri, usimwogope bali yeye mheshimu, lakini usimwogope. Mheshimu lakini usimwogope. Useme naye kwa vizuri tu, mafahamu, umwelekeze kwa vizuri, kwa njia iliyo vizuri. Tumefahamiana vizuri. Ukosefu wa adabu kama waliofanya hawa yule viongozi wetu wa dunia, viongozi wetu wa dini, mafahamu, lazima tuwape heshima yao, viongozi wa dunia na viongozi wa dini. Lakini watakapokwenda jongo ni lazima tusimame, mfano tusiwaogope, mafahamu. Hata hadithi ya Mtume sema kalimatu, mfano ni kalima gani? Jair inda jair sadaqa, mfahamu, hadithi ni sawa. Kumwambia hata mfalume jair, ukasimama ukamwambia ukweli na usawa ni sadaqa, unafahamu. Lakini muheshimu. Tumefahamiana vizuri, muheshimu, lakini kitu kiheshimu, ukiweke mamlaka yake, sio mtu tu, hata mambo pia heshimu na uweke katika mamlaka yake, unafahamu. Heshima. Wakati mmoja Sayyidina Ali ni amir mu'minina, akaja akishtakiwa na bwana mmoja na amir mu'minina, akapelekwa kwenye mahakama. Yaona watu sio kwa fimbo, walikuwa waogopi hata amir mu'minina anashtakiwa, je, mswali Mtume, unafahamu. Sijaona alhaqu hiyo, unafahamu. Sasa alipokwenda kwenye mahakama wakamweka juu Sayyidina Ali, sababu si amir mu'minina, huyo akaweka chini, mafahamu. Pale pale amir mu'minina akasema la, tuko katika haki sasa, hakuna uamiri hapa. Sallu ala Muhammad, ndio fahamu hakimu, sallu ala Muhammad. Akakati kama ule mtu sawa, sababu hapa tuko katika haki adami, tuko katika haki ya binadamu. Alayhi salam ridwanullahi alayhi, karamallahu wajhahu al-Imam Ali, Sayyidina na Imam Ali, ufahamu, na amir mu'minina. Mbona aliweka sawa mambo, heshima ndio hiyo, katika heshima akajiona hapa siko pangu. Na katika miongoni mwa heshima ni kujitambua. Mswali Mtume, kujitambua, lazima unajitambue, mafahamu, kama tuambiwao mufti wetu, ujitambue, mafahamu. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia rahimallahu Akajitambua, kumbe sio namna ya kujitambua, akajitambua sivyo namna ya kujitambua. Mafahamu? Lazima hapo ndio tatizo hapo, lakini lazima ujitambue, mimi ni makamu yangu hapa, pia ni heshima yako. Mfahamiana, ujiweke kiheshima yako pia, kule kujiweka kwako ni heshima, umjiheshimu, mafahamu? Lakini sio hapa umekwenda pale sadrul maqami muadhamun wa imamu, na wewe ukajifanya ni sadru muadhamun wa imamu, mafahamu? Kaka kivulana yeye. Kuna wengine ukaja va majuba na mja kilemba, kumbe la haulai wala haulai, mafahamu? Lazima sasa ujiheshimu, ujialimu, sio mafahamu? Mafahamana? Tayeb. Angalie mashia zile vilemba zao, si yoyote apigao kilemba, zina heshima yake, zina utambuzi wake. Si yoyote apigao kilemba akubaliki mtu, mpaka awe ni alim au alimu ahli baiti Rasulillah. So alimu, kisha wakagawanya kilemba cheupe ni alimu ghairu sharif, ni mwanachuoni si sharifu, mwanachuoni, lakini si mwanachuoni wa tafsiri ya Sheikh Abdullah Farisi, tafsiri yake kakao tafsiri, mafahamu? Mwanachuoni, mafahamu? Alisoma zikasomeka, sallu alayhi, mafahamu?